Sasa niwarudishe nyuma kidogo. Bwana, leo kiwagizo tunarudi mpaka mwaka 2018, mechi ya kombe la dunia ya Ureno dhidi ya Hispania. Mechi ilichezwa Sochi, mji mmoja uko pale Urusi, kwenye dimba la Sochi. Gemu ilipigwa pale. Sasa bwana, ile gemu kama mnakumbuka, Cristiano Ronaldo alipiga hat-trick. Lakini kabla ya kupiga hat-trick yake, Ureno walikuwa wako nyuma kwa goli 3-2 dhidi ya Hispania. Kama mnakumbuka ile mechi, Ronaldo alifunga goli kwanza la penalty, alafu Diego Costa akaisawazishia Hispania, alafu Cristiano Ronaldo akafunga goli la pili, wakaenda half time. Wamerudi, Nacho akafunga goli la pili kusawazisha, Diego Costa akapiga msumari wa tatu. Sasa bwana, ile mechi wakati Hispania anaongoza 3-2, dakika za mwisho mwanangu, dakika kabisa kabisa bwana.
za jioni
Ule mwaka bwana 2018 Madrid walishinda ligi ya mabingwa barani Ulaya. Sasa wakati wa World Cup wamekutana tena wachezaji wa Madrid, Cristiano against kina Sergio Ramos, kina Nacho. Sasa ile free ikapatikana free kick position A1.
Spain Ureno.
Bwana Pique ndo anatoa isimulizi, beki wa zamani wa Barcelona timu ya taifa ya Hispania. Anasema ile free kick ya Cristiano Ronaldo ambayo alipigia hat-trick akaisawazishia Ureno goli la tatu, mechi ikaisha 3-3. Anakwambia ile free kick ilikuwa incredible. Anakwambia bwana, wakati ile free kick imetokea, Sergio Busquets akawaambia wachezaji wenzake wa Hispania, kama wewe Sergio Busquets ni wa Barcelona, mahasimu wa Real Madrid, akawaambia wenzake, jamani, tusimame tu kwenye mstari, huyu sio Messi bwana. Pique anasema mimi mwenyewe nilipomsikia Busquets amesema vile, nikasema lakini kweli free kick za Messi huwa ndo hatari zaidi kuliko za Ronaldo. Kwa hiyo tukajipanga kwenye mstari. Lakini Sergio Ramos akamwambia Busquets, bwana kuwa makini, hii ni mechi kubwa, Ronaldo anaweza kufanya jambo lolote. Basi bwana, Pique anakwambia sekunde chache baadaye Cristiano akapiga ile free kick ikakubali ikaingia. Hata kipa hakuruka. Pique anakwambia Ramos alimgeukia Sergio Busquets akamwambia, haters kama wewe ndo milele hamtokubali kama Ronaldo ni mchezaji mkubwa. Kwa hiyo stori yetu inatuambia usitukane mamba kabla hujavuka mto. Busquets alitukana mamba kabla hajavuka mto.
Kabla hajavuka. Tena mamba mkongwe.
Akasahau, akaleta uhasama wa Madrid na Barcelona kwenye mechi ya Ureno na Hispania, na akasahau kwamba Cristiano, alafu wenyewe wazungu wakwambia a man of big occasion.
ni GOAT.
Wale ni watu wa matukio makubwa ndio huwa wanayachukua.